Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Mambo vipi Tanzania, karibu sana na hii ni ripoti za mtaa ambazo mwisho wa siku kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona COVID-19 imetufanya tuwe tunakuletea historia mbalimbali, na kwenye uhalisia kama ambavyo unaona tupo kwenye jengo ambalo kiukweli mwanzo episodi ya kwanza tulikufahamisha mengi kuhusiana na historia ya jengo hili toka ambapo Wajerumani walianza kulitumia miaka 130 iliyopita, na leo tutakwenda kuongelea historia ya reli ambapo kiuhalisia kwa Tanganyika kienzi hizo ya mwaka 1893 reli ya kwanza kabisa Tanzania, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tanganyika, ilitengenezwa hapa kwetu Tanga. Ilikuwaje? Tutakwenda kufahamu hayo kiundani zaidi, na tunaye Hussein Kinoko, mimi namuita mbobezi na mwanahistoria ambaye anafahamu vitu vingi sana kwenye masuala ya kihistoria. Mimi naitwa Ali Kashmiri, behind the camera anaitwa Peters 255 na hii ni Thinkers TV. Leo itakuwa ni mwendelezo wa kukufahamisha yale yote ambayo yamepita kipindi cha nyuma, lakini leo tutakwenda kugusia zaidi swala la reli. Tunafahamu kwamba kiuhalisia tunaona reli, matreni yanapita, lakini chimbuko ama kwa Tanzania kipindi hicho ilikuwa ni Tanganyika. Reli ya kwanza ilianza kujengwa Tanga. Kuna mengi ambayo inawezekana uyafahamu, lakini leo hii kupitia ripoti za mtaa ukaenda kuyafahamu hayo yote. Hussein, habari za masiku ndugu yangu?
Ndiyo, ndio. Na nzuri sana na nashukuru, endelea vizuri. Ndiyo, ndio.
Tumekutana tena kwa mara nyingine tena, na naamini itakuwa ni nafasi nzuri ya kwenda kufahamu vitu vingi zaidi leo.
Kabisa.
Tuanze hapa Tanganyika. Tanganyika kipindi hiko, maswala ya reli kiuhalisia ilianza Tanga, lakini wakati napitia pia historia waliandika pia kwamba kabla haijakuwa Tanga, visiwani Zanzibar ilikuwa ni sehemu ya kwanza kwenye utengenezwaji wa reli, enzi za Sultan Barghash.
Ni kweli Zanzibari ilipata reli ya kwanza kabisa kabla ya Tanganyika, na reli ya Zanzibari haikuwa commercial, kwa maana haikuwa ya biashara, ilikuwa ni private, ni binafsi, kutoka Bububu mpaka Chukwani, almost like 20 to 25 kilometers ndo alikuwa anatumia sana sana Sultan Saidi Barghash.
Okay. Okay.
Yeye ndo alikuwa anatumia hiyo reli kwa ajili ya shughuli zake binafsi kusafiria. Lakini reli ya biashara ambayo ni commercial ilijengwa Tanga ya kwanza kabisa mwaka 1893 Agosti ndio ilianza kujengwa, lakini maandalizi ya kujenga reli hiyo yalianza tangu mwaka 1891, lakini jiwe la kwanza kabisa la kukita reli ilikuwa ni Tanga.
Okay.
Lakini reli tunayoiona ile pale, ile nayo ni ya Mjerumani, lakini reli yenyewe OG ilikuwa imepita baharini deep sea kuelekea hadi sasa hivi ukipita kule utakuta sehemu kuna madaruma ya reli ya ile ndio ilikuwa the initial, ilikuwa ndio reli ya kwanza kabisa ilijengwa mnamo mwaka 1893, jiwe la kwanza la msingi liliwekwa kipindi hicho.
Okay. Na hiyo ilikuwa ni reli kwa ajili ya masuala ya biashara, Wajerumani waliitumia.
Ya, ni reli kwa ajili ya masuala ya kusafirishia wanajeshi, vifaa vya kazi, kusafirishia, kwa sababu kilichochagiza kujengwa reli ni zao la mkonge. Zao la mkonge ni zao ambalo kwamba sio la kilimo kidogo, ni zao la kilimo kikubwa, linahitaji ardhi kubwa sana. Kwa hiyo maana yake hata mazao yake ambayo yangepatikana ni makubwa na ni mengi sana. Kwa hiyo unahitaji kitu ambacho kwamba kitaweza kupakiza huo mzigo mkubwa kutoka huko wanapotoka mpaka baharini kusafirisha. Kwa hiyo reli ndio maana ikajengwa. Reli ilijengwa kutokana na chagizo lililotolewa na nini na zao zima la katani. Lakini kuna matunda na mazao mengi sana yalikuwa yanasafirishwa kupitia reli ya kaskazini.
Okay. Sawa, hiyo ni kwenye kuelezea bwana chimbuko la reli ambazo tunaziona hivi sasa. Kwa wenyeji wa mkoa wa Tanga wanaona reli wanapopita pale relini kwenye mataa, lakini hawafahamu chimbuko hili imekaaje. 1993 kama Hussein alivyotuambia, reli ikaanza kujengwa. Lakini Hussein, kulikuwa na, sijajua kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni material ule ucheleweshwaji wa kutoka kipande kimoja, kwa sababu kwenye historia wanasema kwamba 1993 reli ilianza kutengenezwa Tanga, lakini mpaka kufika Mwanza ilichukua takriban miaka mitatu mingine, na maana mpaka 1896. Ilikuwa nini? Ilikuwa ni muda mrefu sana kufika eneo moja kwenda eneo jingine.
Changamoto zilikuwepo nyingi sana. Kwanza reli kutoka Tanga mpaka Korogwe mpaka Muheza ilikuwa inajengwa, ilikuwa haijengwi na serikali ya Ujerumani, ilikuwa inajengwa na kampuni moja inaitwa Deutsche of East African Company au the German East African Company ambayo kwamba ilikuwa chini ya Karl Peters. Kwa hiyo kampuni hii mtaji wake ulikuwa ni wa kusuasua, ndio maana ilipofika pia pale Muheza ikakaa kwa takribani miaka 5 haijaendelea. Yaani kufika Korogwe ilikaa takribani miaka 5 na kuendelea huko mbele mpaka Arusha ni serikali baadaye ndio take over. Lakini pia changamoto nyingine, kumbuka mwaka 1890 na kitu, haya maeneo yalikuwa ni misitu minene, misitu iliyoshikamana. Kwa hiyo kulikuwa na kazi ya ziada ya kuclear kwanza msitu, kulikuwa na kazi ya ziada ya kupambana na madudu wakali na majoka makali. Kulikuwa na tatizo kubwa, na kwa mfano kipindi cha kujenga reli kutoka Muheza, kutoka Tanga mpaka Muheza, walishaondoka mainjinia takribani watatu wa Kijerumani ambao kwamba walikumbwa na malaria, na ugonjwa wa malaria ulikuwa unasumbua sana pia watu gani? Wafanyakazi. Wafanyakazi hawakuwa peke yao, watu wa Tanga walitoka mikoa mbalimbali, walitolewa sehemu mbalimbali kuja kufanya kazi kwenye nini, ujenzi wa reli.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto pia ya maji. Reli sehemu nyingine imepita kulikuwa hakuna maji, sehemu nyingine kuna mabonde, sehemu nyingine kuna milima, wanatakiwa clear ili wapate level ili reli iweze kufanya nini, kupita.
Kupita.
Kwa sababu reli ya zamani ilikuwa haiwezi, yani haiwezi kukutana na mlima alafu ikapandisha.
Ilikuwa inahitaji sehemu ambayo iko tambarare.
Kwa hiyo kama utakuta sehemu kuna kilima au kuna nini, lazima ufanye clearance, ufanye leveling ili reli iweze kupita. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zilijitokeza, ndio maana ilikuwa wanachukua muda mrefu sana kujenga kipande kifupi tu. Kwa hiyo ziko changamoto kama hizo za maradhi, topography, au relief wanasema nini, landscape, ardhi ilivyo, na pia kampuni ile ya Karl Peters ilifilisika pia kwa sababu reli ilikuwa inajiendesha kwa hasara.
Okay.
Mtaji uliowekezwa kuendeshea reli na faida uliyoipata ilikuwa ni ndogo sana. Ndio.
Na kipande cha kutoka maeneo ya Tanga mjini mpaka Moshi. Nilikuwa nataka nifahamu kwa nini walilenga zaidi kanda ya kaskazini kujenga Tanga mpaka Moshi ambapo walikuwa wanaita Usambara Railway ambayo ilikuwa ni 1911.
Railway.
Kwa nini ilikuwa ni wametarget sana Wajerumani kanda ya kaskazini kutokana labda na koloni lao walilieka maeneo ya kanda ya kaskazini ama ni vipi?
Sababu zipo. Reli ya kwanza kabisa ilipaswa ijengwe ilikuwa itokee Dar es Salaam kupitia Morogoro kuelekea mpaka Kigoma. Hiyo ndio purpose kubwa ya kutaka kujenga reli. Lakini ukitoka Dar es Salaam kuingia Morogoro na hadi Kigoma, katikati kuna ngome nyingi za kikabila na machifu wengi sana ambao kwamba Wajerumani hawakuingia nao mikataba. Ina maana walitazamia wangepigana vita nyingi sana na hawa watu. Lakini kuna maeneo ambayo kwamba tayari walikuwa wameshayahodhi, wameshayapata, kama eneo yani miles 200 kutoka pwani ya Saadani kuelekea ndani, ina maana unaelekea mpaka unainusa Morogoro, maeneo ya Wame Wame, Wame Wame, unaingia ndani hivi mpaka kuelekea kaskazini yote mpaka Kilimanjaro mpaka Arusha. Na eneo lote ili waliita the Dutch German East Africa. Taratibu taratibu walikuwa wanatanua na wanatanua na vita, wanapigana vita wanachukua, wanatanua, wanapigana vita wanachukua, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo na wakaona ni rahisi zaidi kujenga reli bila bughudha, bila vita vyovyote, kupitia Tanganyika, kupitia Tanga mpaka Moshi, kuliko kujenga reli kutoka Dar es Salaam kupitia Morogoro katikati mpaka Mwanza au mpaka Kigoma. Ilikuwa ni kazi sana, sababu tayari kulikuwa kuna ngome zimeanzishwa maeneo hayo na kulikuwa hakuna mikataba walioingia nayo wale watu. Huku Tanga, Kilimanjaro kote mpaka Arusha tayari ilishasaini mkataba na machifu na sultans wa Kiarabu. Kuna Sultan Saidi Barghash, kwa sababu alivyokufa Saidi akaingia mwanaye Said Majid. Kutoka Said Majid alikufa mwaka 1975. Sasa mwaka 1870 akaja Said Barghash, akaja baadaye akaja Said bin Saif, ndo alikuwa ndo kama chifu, yani sultan wa mwisho mwisho, ambao kwamba wote waliingia mikataba kila mtu kwenye kati yake na Mjerumani katika kumilikisha maeneo ya Tanga, Kilimanjaro na maeneo mengine. Ndio maana ilikuwa rahisi sana kujenga wao reli huko.
Sawa, hayo ni mambo ya kihistoria, karibu sana utayapata hapa tu kupitia Thinkers TV kuweza kupata mambo mbalimbali. Na tumalizie, mimi natamani niweze kuvutia kwenye ukaribu wa kipindi kile cha uendeshwaji wa reli enzi za Mjerumani na kipindi cha sasa hivi hapa katikati ambacho tumeshindwa kuweza kuziendesha. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimeweza kufeli kiasi ya kwamba reli hii ambayo inatoka Tanga, Moshi na kwenda sehemu nyingine kutumika kama sehemu ya kufanyia biashara na vitu vingine?
Kwa kweli kimsingi reli ina potential kubwa sana katika uchumi wa taifa lolote duniani, na kilichoifanya reli ikawa kubwa Ikawa na inafanya kazi na inakuwa na tija. Kilivyoondoka hicho hicho ndicho kilichofanya reli nayo ikafanya nini, ikapunguza ufanisi wake. Hatusemi haifanyi kazi kabisa, sababu bado kuna simenti, kuna mafuta yanatumia hiyo reli kusafirishwa mpaka leo hii tunapozungumza, lakini ule ufanisi tuliouzoea haupo tena. Na reli nyingi duniani hutengenezwa kwa ajili ya kubeba mizigo sana sana. Kwa mfano, reli ya Tazara ilivyokufa, ilikufa kwa sababu zifuatazo. Reli ya Tazara ilikufa baada ya nchi nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara kupata uhuru. Nchi kama Msumbiji, nchi kama Angola zilipopata uhuru, ina maana kabla zijapata uhuru, zile nchi ambazo kama zilikuwa hazina bahari zilikuwa zinatumia bahari ya bandari ya Dar es Salaam, tutakubaliana, kusafirishia reli ya Tazara kupelekea mizigo yao. Baada ya hizi nchi kupata uhuru, ina maana zikawa na alternative, kwa sababu kuna nchi nyingine ushindani ukawa mkubwa, kuna Msumbiji, kuna Angola, hizi nchi mbili zote zina bahari, kwa hiyo mizigo ikapungua. Baada ya kupinduka Mobutu Sese Seko wa Kongo, alikuwa anasafirisha zaidi ya tani 500,000 za shaba kila mwezi pia reli ya Tazara. Alivyoingia kiongozi mwingine Mobutu Sese Seko alivyoondoka, usafirishaji wa nini ukapungua. Viwanda vya pamba, viwanda vya nguo vyote vilivyoanza kuzorota Tanzania, reli ikakosa biashara. Kwa hiyo tunaona kuna vitu ambavyo kama vinaifanya reli iwe na tija ama reli ifanye kazi. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70-80 Tanga ilikuwa inabeba mizigo sana sana, kahawa kutoka Kilimanjaro, pamba kutoka katani kutoka Tanga, kuna matunda na sana sana hii mizigo sana sana ya mazao. Kwa hiyo hii mizigo ilipopungua, uzalishaji na kufa vitu vingine, basi reli nayo ikapunguza nini? Ikapunguza ufanisi, ikafa. Lakini reli kwa kweli kama itafufuliwa ina tija sana kubwa sana katika kupunguza msongamano barabarani na kuhakikisha mizigo inasafirishwa kwa ukubwa na salama.
Sawa, hayo pia wewe pia unaweza ukapata nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kwa vile ambavyo unavyoona uhalisia wa nyuma kipindi hiko. Enzi hizo Tanganyika, Wajerumani walikuwa wanaitumia kwa nafasi kubwa sana njia ya reli kuweza kufanya vitu vingi na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, ilhali kwa kipindi cha sasa hivi kidogo kuna tofauti. Inawezekana ikawa ni kwenye teknolojia ambazo tunazo, lakini wenzetu pia tunaona wanatumia njia za reli kufanya vitu vingi, japo sasa hivi kuna matreni ambayo yanatumia umeme, teknolojia zimekuwa sana. Unaweza ukaacha comment yako, unahisi kitu gani haswa kikifanyika kikiongezeka kwa sasa hivi ya mambo yote yaweze kwenda sawa. Hii ilikuwa ni historia ya reli kutoka mwaka 1893 kwanza kujengwa Tanga, na kiukweli kuna vitu vingi sana. Na labda cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho kiliweka historia sana kufanyika kwa mkoa wa Tanga haswa kwa Wajerumani wakati wanatumia hii reli?
Reli hii ilitumika wakati wa vita ya kwanza ya dunia kwenye kusafirishia wanajeshi kutoka Moshi kuja Tanga kwa ajili ya kupambana kuanzia Novemba 13 mpaka Novemba 15, Novemba 13 mpaka Novemba 16. Vita ilipiganwa kwa siku tatu tu hapa mkoani Tanga, na wanajeshi wengi walitokea Moshi kupitia njia ya reli.
Moshi.
Na pia halikadhalika reli hii pia ilitumika kwa ajili ya kusafirishia wabunge waliotoka bunge la Ujerumani kuja Tanga kwa ajili ya kutazama ama kufuatilia uendeshwaji wa rasilimali ama miundombinu yote iliyowekezwa na Mjerumani. Mnamo mwaka 1906 ndio walifika wabunge kadhaa kutoka bunge la Ujerumani wakatumia hii reli kusafiri mpaka Korogwe, wengine wakaenda mpaka Korogwe kwa ajili ya kuangalia, tuseme kufanya upembuzi, kuangalia gharama iliyotumika, matumizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana pia vimefanyika kwenye hii reli ya Tanga.
Tunapoiona tusidharau, kuna historia kubwa ambayo imejengwa miaka mingi sana huko iliyopita. Mimi na wewe tunakuta kumbukumbu, tunakuta vitu kama hivyo, tumevisoma, tumeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu ambacho inabidi tuweze kukipa uthamani mkubwa kama ambavyo mwanzo tulikipa uthamani. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nilikuwa na Hussein Kinoko. Kuna vitu vingi na mimi nimejifunza, na kwenye kipindi hiki ambacho kiukweli kuna changamoto ya ugonjwa huu wa corona COVID-19, kiukweli kuna haja ya kuchukua tahadhari kubwa sana. Binafsi sisi hapa kabla tujaingia kwenye programu hii tulitekeleza yale mambo yote, na umeona pia tumekaa mita 1 kuhakikisha basi ule mwingiliano wa hewa na vitu vingine kama hivyo tunaepukana navyo. Kwa mara nyingine tena, behind the camera alikuwa ni Peters 255. Till next time, bye bye. Hakikisha una subscribe ili kwenda sawa zaidi.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.